Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, mbele yetu tunaye shekhe wetu kutoka Kenya, atuambie mawili matatu yaliyomleta hapa Shinyanga, alhamdulillah, na huko alipotoka na aendako, na Waislamu ambao mnamsikiliza kupitia Shy One TV. Sheikh, salamu alaikum, karibu sana.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Lengo na madhumuni kuja Shinyanga ni kuja kuwatembelea ndugu zetu wa binadamu kwa jumla na Waislamu ala wajhi alkhususi, ili kubadilishana fikra na mawazo namna gani tutaweza kubaki katika dini ya Mwenyezi Mungu namna atakavyo yeye mwenyewe. Mwanadamu hatakiwi atosheke. Kama wewe ukiwa kazini unataka promotion, kwa nini uko kwenye dini hutaki ujiongezee promotion katika cheo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, akukubali, akuchague, akupe mazuri zaidi. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa, lengo kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua lazima kama hili kongamano lilikuwa leo, tumepata masomo mingi, tumepata kuelimika kwingi, tumepata kujuana na wengi, tumepata kufaidika na mengi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kitu kingine ambacho katika kongamano kuna swala ambalo kwa likizungumziwa au niseme mada ambayo ikisema kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua ama amemteua kipenzi chetu Habibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unawaambiaje Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa nini Allah amemchagua huyu kuwa kiigizo chema?
Unajua kila mtu lazima tukubali Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, hana protokoli la zake mwenyewe. Kwa hiyo mwenye kuwekewa protocol ndo atakayeaulizwe kwa nini, kwa nini. Yeye amesema la yusalu amma yafal, haulizwi afanyacho. Wa hum yusalun, sisi ndo wenye kuulizwa, kwa sababu kama kuna protocol hatuwezi kusema Mungu ana protocol, lakini kama kuna protocol ni zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni yeye, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mungu anaumba kitakacho na anachagua kitakacho. Kwa nini mtu hajiulizi mbona mimi Mungu ameniumba mwanamume, kwa nini asiniumbe mwanamke? Kwa sababu khalas, lazima ukubali chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekuwa mwanamume, hakikisha ule wanaume wako umeenda kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu hatuulizi kwa nini hii gari ya diesel isitembee na patroli, kwa nini ya patroli isitembee na diesel. Huwa tunakubali sema wenyewe washaitengeneza namna hiyo. Henry kule kiwandani akataa kuwajadili mpaka anakubali, wataka chukua ya diesel, wataka chukua patroli. Na sisi letu sisi wayusallimu taslima ni kukubali chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amemchagua mtume na yeye Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu anajua wapi auweke ule utume. Alijua kwa nini amchague huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yeye mwenyewe alimchagua. Hakuna application yoyote aliyopeleka bwana mtume, ni sisi kukubali chaguo la Mungu ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Swala lingine shekhe wangu Sheikh Izzuddin, tatusame tunakuchelewesha, lakini kuna swala hili la hadhara kama Sheikh Bakari analiandaa na walika mashekhe kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Unawahamasisha vipi Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika jambo kama hili? Nini kiigwe, nini kifanyike kupitia shekhe wetu Sheikh Bakari?
Kwanza mimi namhamasisha Sheikh Abubakar hili kongamano alipanue zaidi, liwe ni kongamano kwa wanadamu, liweze kumuelimisha mwanadamu mwenye dini na asokuwa na dini, ili apate kuelimika, lisiwe ni kwa watu maalumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumilizwa kwa watu maalumu, ametumilizwa kwa kila kiumbe. Kwa hiyo na sisi ambao twajifananisha kushikilia hii kazi ya kufikisha alokuja nayo Mtume, tunataka tufikishe kwa kila viumbe, kwa tabaka tofauti, kwa dini tofauti, kwa sababu dini yahimiza ubinadamu na hakuna binadamu asohitaji ubinadamu. Kwa hiyo mwanzo mimi nambarikia Sheikh Abubakar, nampongeza sana kwa hili alilofanya, na naomba wengine waigize. Ikiwa kuna shughuli yafaa kuigizwa ni shughuli kama hii, kukusanya wanavyoni wakakaa kulizungumzia jambo maalumu kielimu. Ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kuhimizwa.
Shekhe wangu bwana, shukran sana, Allah kubariki, tupo pamoja, tupo pamoja inshallah. Safari njema.
Shy One TV, Blind of Blind.